Mazingira oye!
Oye!
Kwa jina naitwa Mr. John Lukumai, ni mwenyekiti wa chama cha madereva bodaboda njia panda Mbuyuni. Nipende kutoa shukurani kwa viongozi kwa zoezi la leo, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimelifurahia na wamenigusa, kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa nahitaji kwa hivi, na nashukuru kwa umoja huu niliokuja kuonyeshwa kwa siku ya leo. Binafsi nimefurahi sana, na nawaomba wana mazingira tuliopo hapa tujitahidi kutunza mazingira tulionayo hapa, tusiharibu mazingira kwa sababu ni kwa faida yetu. Tunapokuwa na kivuli kidogo tutaenjoy, kwa sababu tutaepukana na lile joto kali ambalo linatuandama hapa, kwa sababu kunyesha kwa kama kwa hiyo tukiotesha miti kidogo itatusaidia. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana.
Jina naitwa Pastor Clement Kipimo, ni katibu afya na mazingira katika mtaa wetu wa Salasala. Napenda kushukuru uongozi wa mkoa, wilaya pamoja na mtaa wetu wa Salasala kwa kufanikisha zoezi hili la usafi katika eneo letu la Mbuyuni ambalo limefanyika kimtaa eneo la Mbuyuni. Kwa hiyo sambamba na usafi, lakini tumezindua vile vile upandaji wa miti kwa ajili ya kutunza mazingira katika mtaa wetu wa Salasala, katika eneo hili la stendi ya Kinzudi ambapo wanapaki bodaboda ambao wanakwenda Kinzudi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa zoezi hili la usafi ambalo limefanyika hapa Mbuyuni.
Mwezi wa 12, kama tunavyofahamu katika mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Amos Makalla ametangaza na kuzindua rasmi kampeni ya usafi ambapo itakuwa ikifanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kusafisha maeneo yetu. Na mimi kama diwani wa kata ya Wazo leo kwa kushirikiana na wananchi wangu hasa vijana wa bodaboda kwenye njia panda ya Mbuyuni hapa mtaa wa Salasala na eneo zima la Mbuyuni, nimeshirikiana nao na vijana wa bajaji kufanya usafi. Kwanza tumeanza na usafi wa kuondoa takataka zote na kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa masafi kama mkuu wa mkoa alivyoelekeza. Lakini pia leo tumefanya kazi kubwa katika eneo hili la hapa Mbuyuni ambapo kulikuwa kuna vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tumeondoa na kuwapanga kwenye soko lao la Wamachinga kule mtaa wa Kisanga. Tumeendesha zoezi na nimezindua harambee na zoezi la upandaji wa miti. Kama tunavyoona tumeanza upandaji wa miti kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa safi na muda wote linatunzwa. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru sana vijana wetu wa bajaji na bodaboda hapa Mbuyuni na njia panda ya Mbuyuni na uongozi wa serikali ya mtaa wa Salasala na uongozi wa kata kwa kazi kubwa na nzuri ambayo tumefanya ya kutunza mazingira katika mtaa wetu wa Salasala na maeneo mbalimbali ya kata ya Wazo. Nitoe wito tu kwa wananchi wa kata ya Wazo kuendelea kusafisha maeneo yao. Usafi huwa ni tabia yetu, kutunza mazingira iwe ni tabia yetu, kupanda miti iwe ni tabia yetu na liwe zoezi endelevu. Tusubiri mpaka viongozi watushinikize, watulazimishe, lakini kila mmoja aone mazingira yake yakiwa safi, ndipo afya yake inakuwa bora na tunajiepusha na magonjwa mbalimbali ya milipuko yanayosababishwa na uchafu. Kwa kweli ndani ya kata ya Wazo leo tarehe 4 tumetekeleza agizo la mkuu wa mkoa kwa vitendo na watu wameitikia, na kila mahali kunasafishwa, kila mtaa unasafishwa. Na mimi kama diwani nimeshirikiana na wananchi wangu hapa eneo la Mbuyuni ndani ya mtaa wa Salasala. Makalla oye! Mama Samia oye! Tanzania oye! Asanteni sana, asanteni sana.